Asifiwe kanisa, asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Fatuma. Mimi nina ushuhuda kwa mchawi mahali nilinunua shamba. So nilikuwa naenda kwa hiyo shamba napata glass, sahani, ni kama mtu amekulia hapo, kumbe alikuwa analeta vitu zake zinakulia hapo, maziwa, uji. So wakati nilienda kupanda Monday, nikasema Mungu, chochote kenye kinafanyanga maneno kwa hii shamba. Nilipopanda mahindi nikamaliza, nikachukua, nilienda na living water na nikachanganya damu ya Yesu, nilibakisha kidogo hiyo ya 10 days. Nikaweka kwa hiyo living water na nikachimba shimo mahali hizo vitu zinakujanga kukulia, nikapanda hiyo mbomu na nikaomba, nikaomba, nikatoka. Ilikuwa on Monday. So Wednesday mama mwenye alinisaidia kupanda akaniambia, jirani wetu karibu na mahali umenunua shamba amekuja kwangu akasema, mlinifanya aje? Kwa nini mmeua vitu zangu na bosi yako? Nikamuuliza, ulimuuliza ni vitu gani umeua? Akasema mlinifanya aje? Hebu nipe namba ya huyo bosi yako mwenye analimanga hapa, nataka kuongea naye. Hakika huyo mama hakukataa, alimpa namba yangu. Venye alinipigia akasema, Bwibo, ulinifanya aje? Umenimaliza, umenimaliza, umenimaliza kabisa. Hiyo Wednesday, Thursday akalemewa usiku, na venye tunaongea hivi ako Kakamega mortuary amekufa.
Mchawi amekata roho.
Amekata roho Thursday usiku wa kuamkia saa kumi na moja ako mortuary.
Vile tunaongea saa hii yako mochari. Hata wewe uliyekanyaga hapa leo unatoka upate amani. Akufe leo. Akufe leo. Alikupigia simu?
Alinipigia simu hiyo Thursday kitu saa 3, akaniambia, Wibo, kwa nini mmenifanya hivyo, mmenimaliza?
Akakwambia?
Nikamwambia, nimekumaliza aje? Mi nilipanda tu na nikaomba, chochote kenye kinatendeka kwa hiyo shamba mimi sijui. So kama wewe una mambo yako itakufata mwenyewe.
Leo nakupa mchanga na unabeba. Utabeba, utapeleka kwa compound. Utapeleka kwa shamba lako. Yeyote aliyeroga, aliyehusika kukula, akuje akiwa chonjo. Akilala.